Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri katika mchezo wa kesho. Naamini tutapata ushindi wa pointi 3. Kila mechi kwetu ni fainali na tunahitaji pointi 3 kila mchezo.
Na mswali kwa mchezaji.
Hussein Abel, tunafahamu kabisa kwamba Simba amechukua ubingwa misimu mitatu mfululizo, na sasa mashabiki wa Simba pamoja na kwamba kwenye mchezo wa dabi wamepoteza, lakini bado walikuwa na matumaini walipoteza kwamba mko vizuri.
Yes. Ndio.
Unafikiri yale matumaini waliowekeza baada ya mchezo wa dabi ya Ngao ya Jamii, kesho mnakwenda kwamba uhakika kwamba mnaweza kupata pointi tatu muhimu kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu?
Karibu sana.
Sisi kama timu, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa kuhakikisha kila mchezo kwetu ni fainali na tunaweza kupata pointi 3 kila mchezo. Na msimu huu tumejiandaa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunahitaji makombe yote.
Swali kwa Hussein Abel. Labda Hussein, kwenye timu yenu, kwenye kikosi chenu kumekuwa kuna maingizo mapya ya wachezaji. Je, kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ambapo wachezaji wengi wanakwenda kucheza mchezo wao wa kesho, hii inawapa tahadhari kiasi gani mkiwa kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji tunafuata maelekezo ya mwalimu. Wachezaji wapya ni wengi, lakini tumeadapt vile tunavyofundishwa na mwalimu. So tunachohitaji ni pointi 3 tu kwa kila mchezo.
Sawa, labda neno lolote kwa mashabiki wa Simba na uongozi kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani, waje watusapoti wachezaji. Sisi ndio timu yao, hakuna timu nyingine tena. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, tutawapa kile wanachokihitaji katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana Hussein Abel.
Shukrani.
Na
The positivity around the team, and when they were supporting us, even though we didn't get the result, that was really painful for us. But how they supported the team in the last two matches was really good, and I encourage them to keep on supporting, getting behind the players, because these are new players. These are new players that need encouragement, they need their support, and they've been fantastic over this last two matches. And keep supporting us, and I'm sure 100% we'll give our best in every match.
thank you so much, coach. Wao kama wachezaji saikolojia ikoje kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC? Hussein, karibu uweze kuongea na wanahabari.
Shukrani. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri katika mchezo wa kesho. Naamini tutapata ushindi wa pointi 3. Kila mechi kwetu ni fainali na tunahitaji pointi 3 kila mchezo.
Na mswali kwa mchezaji.
Hussein Abel, tunafahamu kabisa kwamba Simba amechukua ubingwa misimu mitatu mfululizo, na sasa mashabiki wa Simba pamoja na kwamba kwenye mchezo wa dabi wamepoteza, lakini bado walikuwa na matumaini walipoteza kwamba mko vizuri.
Yes. Ndio.
Unafikiri yale matumaini waliowekeza baada ya mchezo wa dabi ya Ngao ya Jamii, kesho mnakwenda kwamba uhakika kwamba mnaweza kupata pointi tatu muhimu kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu?
Karibu sana.
Sisi kama timu, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa kuhakikisha kila mchezo kwetu ni fainali na tunaweza kupata pointi 3 kila mchezo. Na msimu huu tumejiandaa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunahitaji makombe yote.
Swali kwa Hussein Abel. Labda Hussein, kwenye timu yenu, kwenye kikosi chenu kumekuwa kuna maingizo mapya ya wachezaji. Je, kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ambapo wachezaji wengi wanakwenda kucheza mchezo wao wa kesho, hii inawapa tahadhari kiasi gani mkiwa kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji tunafuata maelekezo ya mwalimu. Wachezaji wapya ni wengi, lakini tumeadapt vile tunavyofundishwa na mwalimu. So tunachohitaji ni pointi 3 tu kwa kila mchezo.
Sawa, labda neno lolote kwa mashabiki wa Simba na uongozi kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani, waje watusapoti wachezaji. Sisi ndio timu yao, hakuna timu nyingine tena. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, tutawapa kile wanachokihitaji katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana Hussein Abel.
Shukrani.
Na
The positivity around the team, and when they were supporting us, even though we didn't get the result, that was really painful for us. But how they supported the team in the last two matches was really good, and I encourage them to keep on supporting, getting behind the players, because these are new players. These are new players that need encouragement, they need their support, and they've been fantastic over this last two matches. And keep supporting us, and I'm sure 100% we'll give our best in every match.
thank you so much, coach. Unaokwenda kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex. Mbele yangu ninaye mwalimu Wa Simba Fadlu Davids atakwenda kuzungumza nanyi wao kama Simba wamejiandaje kuelekea mchezo wa ligi kuu. Coach, welcome. Talk to the media about your preparations towards the coming match against Tabora United.
Good morning, members of the media. We've done a lot of reflecting and analysis of our own performances after the Community Shield. Gave us a lot of information and, of course, playing competitive matches was good for us. Playing a friendly match, of course, gives you one set of parameters, but now with the pressures of playing a competitive match, it really gave us a lot in terms of analyzing our squad, what is needed. And now our preparations turn to the Premier League and all our focus on Tabora. There's not a lot of information on them, but like I said, the process of us building our squad, that has been our main focus, and I think we're fully prepared for the match, although it's starting now week 6 of our preparation, so the end of week 5 on Thursday, we'll be ready for the match.
Coach, you are going to play against Tabora and you have got very new players in your squad. Will it be easy for you to secure all 3 points against Tabora?
Of course, that's what we aim for. We don't know what the circumstances of the match, anything can happen, but we're quite confident in our approach, in all our preparation that we have done so far, to be ready for this Premier League. That has been our focus, that has been our main target. And yes, Tabora is a tough opponent, a robust opponent, and I'm sure we'll be ready once the match starts.
Maswali kwa mwalimu? Karibu.
Yeah, my name is Ansar Kibemba from Radio Faraja FM Shinyanga. Coach Fadlu, you're already crying about the striking force for your squad, creating a lot of chances but no scoring. Now you have added in Leonel Ateba. Do you think that tomorrow we are going to see the solution for the striking force, and you are going to start Leonel Ateba, or you are going to start the same squad which you used to?
Thank you.
I think everybody wishes football was so simple that you just press a switch and everything is clear. Leonel Ateba is a fantastic player. He has joined our squad and I'm extremely excited for him adding quality to our squad. You have to go a little bit deeper into the Leonel Ateba, who's had 2 weeks of preseason. So he's at the end of week 2 in his preparation plan. So in a normal actual preseason, you need 6 weeks. So after week 2, he will still build his fitness, but that is normal. He had one training session with us yesterday, and he will a full, not a full training session, partial training session. He did the medical. All the medical was cleared. A partial training session, didn't complete the whole one yesterday. We had to assess him in terms of how he is his fitness level and how he adapts to our playing style. In the first session, or part of the session was
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.